Right about now. Kwa majina niite MC Raha, kijana handsome mwenye dimple moja. Na out of politics, leo tuko na mada tofauti kupitia kwa BWTV ama Biashara Ward TV. Leo niko na wageni wangu hapa, ni wageni wa mtaani, wazee ambao kwamba wako katika ndoa. Leo ningependa katika mada ya leo tuzungumzie maswala ya masaibu ya wanaume katika ndoa. Sasa upande wangu wa kushoto niko na Sospeter Opete, karibu sana kwenye kipindi.
Asante.
Upande wangu wa kulia niko na Bwana Ezekiel Gitau.
Asante sana.
Na niko na Johana Eboya, karibu sana.
Asante sana.
Kwenye mada yangu ya siku ya leo nataka tuangalie ama tuangazie swala nyeti katika mambo ya simu. Wajua simu zinakosanisha watu, simu zinavunja ndoa na simu ni hatari, lakini kuna wakati mwingine unakutana na jambo ambalo kwamba kwa njia moja au nyingine huwezi ukaepuka. Yaani umeingia nyumbani alafu kampata mke wako hiyo furahia, anacheka sana kwenye simu yake. Ukamuuliza, baby sweetie, ningependa kujua nini kinakufurahisha angalau tucheke wote. Akakupa simu yake. Kidogo unakutana na ujumbe pale juu una pop. Jua kale kanajitokeza tu eh? Ujumbe unasema I love you. Kama mwanaume ni simu ya mke wako imeingia I love you, unatamani sana kujua I love you inatoka wapi. Sasa umevuruta kale ka message hivi kidogo, unaangalia unakuta ujumbe unateremka unatiririka. Na jambo la kwanza la kustaajabisha ni kwamba mahali walianzia mapenzi haya, mke wako alijiintroduce kwamba yeye ni widow ama yeye ni mjane. Sasa kufungua mada hii, ningependa tusikie kutoka kwa wageni wangu wao wanaichukua jambo hili kwa namna ipi? Nianze na wewe Sospeter.
Kwa vile vile nilijiintroduce kwa majina ya Sospeter, na mambo haya yanatukumba sisi wanaume. Mambo mengi ama simu zinaharibu manyumba sana. Kwa kweli nikipata jambo kama hilo nataka kujua sana sana hii shughuli ilianzia wapi. Kwa nini ajiintroduce kama mjane? Kwani mimi nishakufa? Kwa wanawake wengi kwa kweli huwa wanasema mzee amekanyagwa na krimondi. Na mimi bado still niko alive. So ningetaka kujua kwanza ni nini ilifanya akajiintroduce kama mjane.
Tukisalia hapo hapo kwa Kirimondi, atatufafanulia kwamba Kirimondi inamaanisha nini. Ni aipige pasi kwa ndugu yangu Bwana Gitau Ezekiel Elder atueleze kauli yake ni ipi kwa jambo hilo.
Asante sana. Kwanza ndashtuka. Number one, kwanza ndashtuka sana kwa sababu kupatana kwamba mke wako amesemekana kwamba mimi yeye kwamba ni mjane. Number one, kwanza ni mshtuko. Lakini pia lazima nijiulize sababu ya nini ya kujiita kwamba yeye ni mjane. So kulingana na vile mwenzangu amesema, mzee mwenzangu vile amesema ambaye ni Sospeter, ukweli ni kwamba simu zinaleta balaa katika manyumba. Lakini pia despite kuna hiyo simu, pia lazima wewe mwenyewe ujiangalie kama mzee. Labda umekaa na bibi yako kwa miaka 20 ama 25 ama 15, lazima ujiulize.
Tukisalia hapo hapo kama alivyosema Bwana Johana, ni kwamba mshtuko na pia mitandao ya kijamii isifanye tuvunje ndoa, lakini mimi najua ya kwamba wale wanaotufuatilia na najua wana maswali mengi sana sana sana, lakini kuhusiana na mada ya leo ilikuwa ni muktasari tu kupitia kwa Biashara Ward TV ama BWTV, nikiwa your host MC Raha. Mimi nakutupa moja kwa moja hadi siku ya Alhamisi, yani Thursday, pale ambapo tutakuwa na mada nzima, pale ambapo napenda sana ufuatilie Biashara Ward TV. Niite langu jina MC Raha, kijana handsome mwenye dimple moja.
You are watching Biashara Ward TV.